Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Ronaldo au Kimbunga kutoka nchini Tanzania anajiona katika fani ya ngumi na kuwa mfano wa ngumi kwa nchini Tanzania kwa muda mrefu zaidi, kwa kuwa anaamini wapiganaji wengi wa Tanzania wanaongea sana kabla ya kupigana, lakini kiukweli hakuna ambacho wanakifanya. Ameyasema hayo katika ukurasa wake wa Instagram akiweka picha ambayo inamuonesha akiwa anajiangalia katika kioo hivi na kuandika maneno haya kwa lugha ya Kiingereza akichanganya na Kiswahili. Wapiganaji wengi wa Tanzania wanazungumza sana kabla ya kupigana, lakini kiukweli hakuna wanachoweza kufanya. Ndio maana najiona bado nina umri mrefu wa kuendelea kwa mfano wa boxing Tanzania. Ameandika Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake huo wa Instagram, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, akisema kwamba anajiona katika ngumi na kuwa mfano katika boxing ya Tanzania kwa kuwa wapiganaji wengi wa Tanzania wanazungumza sana kabla ya kupigana, lakini kiukweli hakuna wanachoweza kufanya. Ndio maana anajiona yeye tu akiwa na umri mrefu zaidi kwa kuendelea kuwa mfano wa boxing Tanzania. Watu mbalimbali kama nilivyokuambia wametoa maoni yao kutokana na kile ambacho wamekiandika bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa huo wa Instagram. Huyu anajiita Nakal K Kiumili anasema kwamba huo ndio ukweli, boxing haiwezi kuwa kwa kuwa na mabondia kama kina Mandonga. Wewe achana nao Tanzania, mabondia ninaowajua makini ni wewe Kiduku, naona mbali sana endapo mtaacha na tabia za kina Mandonga. Na Tanzania siku zote tuna tabia ya kukatisha tamaa na kuyachukia mafanikio ya wenzetu. Inatakiwa muwe kama Diamond ambaye hata akitukanwa yeye ajibu, bali anazidi kufanya mambo makubwa zaidi siku hadi siku. Kwa Watanzania wa sasa usitegemee kuwa utaungwa mkono na watu wote, maana wapo hata wanaochukia tu mambo mazuri. Akiandika hivyo Nakali K Kiumili katika ukurasa huo wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Mwingine anaitwa Kasongo 1704, yeye anasema mfano gani sasa? Wakula miogo au wa kujisaulisha begi uwanja wa ndege? Kwa kweli siku ile mi ni shabiki yako, ila uliniboa kinyama. Akimwandikia hivyo Hassan Mwakinyo. Huyu anajiita Luka Teshe, yeye anasema hakika champion, wewe ni mfano wa kuigwa kwa wanamasumbwi, akiandika na kuweka alama ya moto. Mwingine anasema kwamba toka viatu vikubane sijisikii vizuri kabisa. Amemwandikia hivyo, anaitwa Ibrahim Digital. Mwingine anasema kwamba hujui nini maana ya mfano wa kuigwa au kuwa kioo cha jamii. Jifunze kuheshimu watu nawe utaheshimiwa, utaishia kupoteza kimataifa. Unasingizia viatu. Anaitwa Fasi Masco. Wengi pia wakitoa maoni yao kama kumwambia Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho amekiandika, kwa kile ambacho wanakiona wao kinafaa. King Senjo yeye anaandika, Bati brother, ni kawaida sana kwa mabondia kujigamba kuhusu pambano lake. Kubwa penda kujifunza, usijiklasi sana mzee. Bafo ni wa kawaida sana chief. Akiandika hivyo anaitwa King Senjo huyo. Mwingine anasema anaitwa Elia Bernard, anasema baba, kwenye hilo huna mpinzani, akiweka na vialama vya kunyosha mikono juu. Sarula 31 Junior yeye anasema kwamba wewe naye unapenda sana kujiona, ndio maana ukibondwa watu wanafurahia tu, punguza misifa. Ameandika hivyo, anaitwa Sarula 31 huyo. Mwingine anasema kwamba hayo ni maoni yako, hatuwezi kukuzuia, kiatu kimemfinya, akiweka na vialama vya kucheka. Anaitwa Midu Yesu. Mwingine katika ukurasa wake wa Instagram Hassan Mwakinyo aliandika maoni yake kutokana na kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Yeye anasema kwamba anaitwa Tris Official. Anasema kwamba unaweza kuwa sawa kwa mtazamo wako. Mwingine anasema kwamba huwezi kuwa mfano kwa uzembe uliofanya Uingereza. Huwezi kuwa mfano kwa kauli ya kishamba kama hizi, au kwa sababu umeandika kwa lugha ya kigeni ambayo bado huijui vizuri au huelewi umeandika nini. Ameandika hivyo, anaitwa Nyange GS akimwandikia bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mwingine anasema kwamba kapigane na Twaha Kiduku ndio utaeleweka hapa Tanzania. Ameandika Bwawa mbili, huyo anajiita hivyo. Mfano ni Matumla, sio wewe. Wewe ni mfano wa kulia lia viatu vinambana. Matumla alichukua WBO. Jiulize wewe una mkanda gani wa dunia uliowahi kuwa nao mpaka ujiite mfano? Hata medali ya Olimpiki huijui. Anaitwa Freddy Milo namba 10 huyo, akiandika hivyo kwa Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Kiingereza cha nini ndugu? Kiingereza sio elimu, sio ujanja, wala sio kigezo cha kuwa umefanikiwa. Tumia Kiswahili, ndio lugha unayoimudu. Hata ukitokea unaojiwa nje ya nchi na waandishi asijue Kiswahili, msikilize, lakini wewe jibu kwa Kiswahili. Ni bora kuliko kuongea hicho Kiingereza ambacho hakipo. Ameandika Zakaria, akiandika hivyo kutokana na kile ambacho Hassan Mwakinyo amekiandika. Akianza kwa kuandika Kiingereza, lakini maneno mengine akiandika kwa Kiswahili kutokana na ujumbe huo ambao ameweka hapa. Mwingine anasema kwamba Mzaramo anadharau huyu, Januari si mbali, yule jamaa akuchape wewe saa hizi utasema umesahau mafuta airport. Anaitwa Michael, akiandika hivyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Mfano ni Matumla tu, kwa sababu alichukua mkanda wa WBO, na wewe hata medali ya Olympic hujui. Pia mabondia wenye hawaimbi ngonjera, ameandika. Anaitwa Baba Salia. Haswa Mandonga, tunaendelea kumpa sapoti hadi wamuue. Anaitwa Sengi Mon, akiandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Mfano lialia mara viatu mara chenga zimebana. Anaitwa Freddy Melo namba 10 huyo, akiandika hivyo. Labda mfano wa kusahau viatu katika ndege. Anaitwa Walter Mzamelo. Sasa ndio uiandikie Tanzania is a small letter, akiandika Elmesh 4 mwamba huyo hapa sasa. Anaitwa DJ Ro TZ huyo. Hata mabondia wa mfano hawaongelewi na watu wengine, ameandika Mloki Fernand huyo. Mwingine anasema kwamba jitu la miraba minne tisha sana, mashallah, amemwandikia Hassan Mwakinyo. Kaka nipigie ndugu yangu, nakukubali sana, nina shida na wewe. Anaitwa Saidi Mustafa, akimwambia hivyo Hassan Mwakinyo, akimwomba mpigie. Champion one time, anaitwa Shebi 0 2021, akimwandikia hivyo Hassan Mwakinyo. Hata Mandonga ni mfano kaka, mashabiki zako baadhi tupo pembeni kidogo, naamini tuliamua utafanya makubwa katika dunia. Kweli mapenzi yanaua sana, nakosa kuchagua kuwa shabiki wako, ameandika Kanavalo, akimwandikia hivyo Mwakinyo. Mwingine katika ukurasa huo wa Instagram waliotoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, huyu anasema anaitwa Yaya Rubama. Anasema tatizo unajiona, unajua na unaweza sana, wakati sisi tunakuona wa kawaida sana. Ameandika hivyo, anaitwa Yaya Rubama, akiandika hivyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram Hassan Mwakinyo. Wengi wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, wengine wakiponda, wengine wakitoa maoni ambayo wanaona nafaa. Lakini huyu wa mwisho amemwandikia Hassan Mwakinyo, anaitwa Matias Simwapas, anasema ni kweli, ila ni vema na wewe jifunze kupitia watu ili uwe mfano thabiti wa kuigwa. Kitu ambacho sipendi kwako ni kujibishana na watu katika mitandao ya kijamii. Unajishusha thamani yako na unaonesha udhaifu wako. Kumbuka kuwa wewe ni bondia bora Tanzania na Afrika. Itunze nafasi yako, ongeza bidii, ufike mbali zaidi. Ukweli ambao huwezi kuzuia kwa mashabiki wako ni vile ulivyopigwa, kila mtu aliumia sana, ikiwemo mimi mwenyewe. Hivyo huwezi kuzuia jazba za watu. Ni tafsiri ya upendo wako kuwa watu wanaumia na wameshindwa kujizuia na jambo hilo. Hivyo kumbuka kuwa unapopanda ulingoni unapanda na mioyo ya watu, na unaposhinda unaisha mioyo ya watu. Pia unapopigwa mioyo ya watu wote wanakufikiria, unapopigwa pamoja nawe, ndio maana wanakuwa na jazba. Pia wana imani sana na wewe kiasi kwamba hata ukipigwa hawaamini kama wewe shujaa wao unapigwa. Pambana kila wakati, fikiri kuhusu hili na kutakia mafanikio mema katika kazi yako na mafanikio yako inshallah. Kila la heri, nenda popote na ushinde, amen. Amemwandikia Matias Mwaipasi katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kwa pamoja kwa kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram, akisema kwamba wapiganaji wengi wa Tanzania wanazungumza sana kabla ya kupigana, lakini kiukweli hakuna wanachoweza kufanya. Ndio maana najiona bado nina umri mrefu wa kuendelea kwa mfano wa boxing Tanzania. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe Katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na vile vile kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz au katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na TikTok, bila kusahau Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi kupitia katika sehemu ya message au kutu DM, utuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.